Hello mtazamaji wangu popote pale ulipo na unapoisikia sauti hii, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Mfalme Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimeipata ya kwamba niweze kuzungumza na wewe mtazamaji wangu. Majina yangu naitwa Mchungaji Kiongozi Aristide William Kanyambo. Niko Shinyanga, wilaya Kahama. Nafanya kazi pamoja na makanisa ya Calvary Assemblies of God chini ya mpako mafuta Dastan ya ule Maboya. Bwana ametupanda katika hizi wilaya, tumemuona akitenda kazi pamoja na sisi, hajatuacha wala kutupungukia. Baada ya salamu hizo, nataka tu nimshukuru Mungu kwanza. Yesu Mfalme, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ahadi zako ni amina na ahadi zako ni kweli. Asante kwa ajili ya wakati huu na saa hii Bwana. Nalibariki jina lako na kulinua kwa sababu jina lako ndo jina pekee tulilopewa chini ya jua. Bariki watazamaji hawa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baada ya maombi hayo, nataka tu niende na wewe, kama unayo Biblia yako, naomba utazame kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, eli mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mzaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na hiyo sheria anaitafakari mchana na usiku. Baba, libariki neno hili katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji wangu unayenitazama na kunisikiliza, nataka nizungumze kitu kinachoitwa msingi. Wewe mwanadamu ambaye uko chini ya jua, hukujiumba wala hukujiweka, kuna mtu aliyesababisha ukae chini ya jua, naye anaitwa Mungu. Huyo Mungu ndiye nazungumza habari zake sahihi na wakati huu. Mungu huyu ameumba wanadamu wote wa kila aina, lakini wakati ametuweka chini ya jua, unaweza ukafuatilia kitabu cha Mwanzo, alimuumba mwanadamu wa kwanza. Maandiko yanasema akamweka kwenye bustani ya Eden ili aweze kuilima na kuitunza. Lakini wakati amemweka kwenye hiyo bustani, alimpa kanuni. Yes, alimpa kanuni, alimpa condition ya kwamba nimekuweka kwenye hii bustani, lakini kuna mambo ya msingi ambayo nataka uyaishi. Akamwambia, miti yote ya bustani unaweza kula, lakini mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usiguse, siku utakapogusa hakika utakufa. Ilikuwa ni kanuni na condition ya kukaa kwenye bustani. Lakini mwanadamu anza kuona kilichotokea. Ndio maana nazungumza habari ya msingi. Baada ya Mungu kuwa amempa nafasi ya kukaa kwenye bustani, akaondoka. Lakini ghafla akaja mtu mwingine aliyevaa sura ya nyoka, akaanza kuyachuja yale maneno ya Mungu. Anamwambia eti Mungu ndivyo alivyokuambia, we mwenyewe unafahamu. Mwanadamu akajikoki akaingia kwenye ule mlango. Maandiko yanasema kile alichokitarajia sicho alichokipata. Alipochuma lile tunda kula, maandiko yanasema akajiona yuko uchi. Sasa sikiliza nikwambie, watu wengi wanaharibikiwa leo si kwa sababu tu ya jambo jingine. Mungu alipotuweka hakutamani kuona uharibifu katika maisha yetu, lakini kinachosababisha leo tuone uharibifu ni kwa sababu tunaondoka kwenye kanuni, ni kwa sababu tunauvunja msingi wetu sisi wenyewe. Na napozungumza habari ya kuvunja msingi, si lazima uwe na nyundo, lakini yako maisha ambayo unapoyaishi manake yanakuondoa katika zile kanuni ambazo Mungu alikuelekeza. Na kwa sababu umeondoka katika zile kanuni, ghafla unafungua mlango wa laana katika maisha yako. Maisha ya watu leo yamekuwa ni maisha ya laana kwa sababu hawakutaka kukaa katika msingi wa Mungu. Na unapogoma kukaa katika ule msingi ama zile kanuni, unafungua mlango wa uharibifu. Lakini leo ninapozungumza na wewe mtazamaji wangu, popote pale unaponisikiliza, nataka tu mtii Bwana ili uweze kufanikiwa. Nataka tu mtazame Bwana kwa upya. Yawezekana umefika mahali umekuwa ni mtu mwenye mzaa, unaingia malangoni pa Bwana lakini hauko tayari kuziishi sheria za Mungu.
Unafanya ibada zote, lakini hauko tayari kuishi kanuni za Mungu. Yako mambo Mungu ametuambia usiabudu miungu mingine. Iko miungu ambayo watu wanaiabudu leo, wanamfanyia Mungu mzaa. Unaingia kanisani lakini kiuno kinailizi. Huu ni mzaa. Lakini Mungu alipotuumba alisema msiabudu miungu mingine ila mimi. Lakini wewe mwenyewe ni shahidi, maisha ambayo unayaishi, unaingia kanisani umeshika dini, lakini tabia ulizo nazo hata mpagani hana. Hii ni ishara ya kwamba tunakaa ndani ya Kristo, lakini tayari tumevunja kanuni. Na unapovunja kanuni za kimungu, maana yake unaharibu mahusiano kati yako na Mungu. Utapiga magoti, utamwita, lakini hataitika kwa ajili ya maisha yako. Utazunguka kila mahali, watu wataweka mikono, lakini Mungu anapokutazama anagundua una sifa za kupokea baraka kutoka kwake. Leo nikusaidie ya kwamba Mungu anakuhitaji. Wewe unayenitazama leo, ya kwamba Mungu anataka utengeneze maisha yako upya. Usimame katika msingi, usimame katika kanuni za Mungu. Utaanza kuona vitu vipya vinatokea. Utaanza kuona baraka za Mungu zinafuatana pamoja na wewe. Utaanza kuona yale magonjwa ambayo umewekewa mikono zaidi ya miaka 10 hayajawahi kuondoka, lakini ghafla utaona yanaondoka. Maana Biblia inasema mtu yule ambaye anakaa kwenye kanuni hatakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana anasema sivyo walivyo wasio haki. Anasema wasio haki hawatasimama hukumuni, kwa sababu Mungu anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Kwa kama unahitaji kumwona Mungu anafanya vitu vikubwa katika maisha yako, kubali kukaa kwenye msingi. Na kupenda mtazamaji wangu, na kutakia baraka za Bwana. Mungu nayemtumikia asimame pamoja na wewe. Unapojiandaa kuziendea ibada, hebu jaribu kuangalia msingi. Ukiona msingi una kreki, utengeneze kwa upya. Mungu atembee pamoja na wewe. Atakutoa jahani, atakuketisha na wafalme. Na kutakia baraka za Bwana. Mungu nayemtumikia akutunze na akupe kila unachokihitaji katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Nakupenda. Niombe kwa ajili yako ili Mungu afanye kitu kipya. Takatifu Yesu, Bwana wa majeshi, mtazamaji wangu huyu anayenitazama sasa, na kusi Mungu ukaguse maisha yake, ukafanye badiliko ndani yake, ukamfanye kuwa kiumbe kipya. Anaposikiliza jumbe hizi anajua mahali ambapo amepitia, lakini anahitaji kurudi kwenye mstari. Usimwache Bwana, mtetee, shike mkono kama ulivyomshika mkono Petro, ukamweka nchi kavu, Mfalme. Na kubariki kwa ajili ya watazamaji hawa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana na kutakia baraka za Bwana. Bye bye. Asante.